Mungu leo amejidhihirisha kuwa hakuwa na hatia, ni mtumishi aliye wa kweli na wa kusaidia, anasaidia watu.
Tunarudi Mungu sababu
Hata serikali haiwezi kusaidia jinsi anavyosaidia. Yeye ni mtumishi wa haki na ukweli na kupenda ile transparent kabisa. Yeye si mtu wa kichini chini, sio pasta wa kichini chini, ni pasta wa kupenda uwazi.
Na sasa hivi unahisi vipi baada ya
Najivunia ushindi wa Yesu, najivunia kuwa ametoka, azidi kusaidia watu, azidi kuongoza vizuri, azidi kusaidia watu kabisa.
Waambie ni maombi.
Amesaidia na ni maombi, tumekuwa kufunga na kuomba tangu alipoingizwa hapo, na leo hii Mungu ameonekana. Azidi kusaidia zaidi ya vile alivyokusaidia, vile alivyosaidia zaidi ya hivyo. Kumbuka jinsi alivyofanya wanafunzi 100, 6.1 million. Apart from that, 15,000 kwa kila mwanafunzi, hiyo ni 1.5 million. Serikali haioni hayo, inaona kitu kidogo, kosa la mtu mwingine kuwekewa yeye, hiyo haikubaliki. Leo hii ushindi tunao. Yesu atukuzwe, Biblia izidi kuinuliwa, injili tuitwange kisawasawa, kwa jina la Yesu, amen.
Ni maombi, si uchawi. Ni maombi. Yaani tumechoka. Ni maombi, si uchawi.
Waache hiyo mambo ya kusumbua New Life. Kile kitu ningesema mimi nimefurahi, hayo ni marudilio, hata Yesu alichukuliwa namna hiyo, lakini huo mchezo wa kutaka kumzuia Pastor Ezekiel aombee watu, mnataka watu wafe na kansa, watu wagonjwa ulimwengu mzima, hamutaki waponywe, hutaki waombewe. Sasa ikiwa hamutaki mtumishi kama huyu, si mmejikataa? Maana sasa ikiwa akili zenyu na maarifa yenyu yamekosa kuwasaidia, hakuna dawa ya kansa. Sasa kama watu wanapona kansa, wanapona ukimwi, mnataka pesa zetu zote saa yote tuwapelekee wale wenye kutengeneza hawa magonjwa eh? Huu ni wakati sisi Kenya tungejivunia. Hata president wetu anatakana ajivunie huyu. Huyu akienda akiponya wazungu kule, yale mabilioni yanakuja Kenya, na hatutaomba msaada, tutakuwa tunachukua pesa kwa Pastor Ezekiel badala ya kwenda kuchukua pesa Ulaya, tujae na madeni huko. Pesa zinakuja Kenya, ambapo ni nafasi nzuri ya President Ruto. Alisema hataki kuchukua madeni, manake serikali ilimejazwa madeni. Pastor Ezekiel akipewa nafasi aende aombee hao wazungu wapone makansa, wapone magonjwa, pesa yote itakuja hapa. Watakuwa kwa waendi kwa World Bank kuchukua pesa, watakuwa wanaenda kuchukua kwa Pastor Ezekiel, maanake pesa yote dunia mzima itakuja kwake. Wewe ukiponya bilionea kule kansa, si atakununulia helikopta? Pesa yote si ataleta Kenya. Sasa sisi ndio bilionea, sisi Mungu ametupenda, ametuletea Ezekiel. Pesa yote inatakana ikuje Kenya. Hakuna haja sisi hiyo madeni hata Ezekiel anaweza lipia Kenya. Wale wazungu dawa yao ni kidogo. Mungu amempa Ezekiel kibali cha kuwaponya, zile pesa zikuje Kenya, ambapo mambo kama haya president wetu tunamjua ni mtu anayependa mambo ya Mungu, asikubali mambo kama haya. Ni aibu, ni kumwaibisha Mungu. Amempa kibali, yeye ameitwa mwizi na Mungu amempa president. Si ni maombi? Hakuna ni maombi yetu. Sasa yeye ndiye anatakana awe wa kwanza kutetea Ezekiel, pesa ikuje, achukue pesa kwa Ezekiel. Pesa yote itakuja kwa Ezekiel. Hao wazungu wataenda kuombewa magonjwa zote, pesa zote zianze kukuja Kenya, na Kenya ndio itakuwa inakopesha nchi zingine. Nashukuru, nimeshukuru sana, maombi yamefanya kazi. Sisi ni nchi iliyopendwa na Mungu. Kupata Pastor Ezekiel ni baraka.
Magonjwa, ukiwa na ukimwi unapona, ukiwa na kansa unapona. Hii pesa si tunataka tuchukue kwa wazungu. Hii pesa tuache kuomba misaada, pesa yote ikuje Kenya. Namna gani? Bwana Ruto nataka apate habari hiyo bwana. Ezekiel akiendelea akianza kuingia Amerika huko atachukua pesa yote. Atachukua pesa yote ya Amerika.
Maoni yangu kwa Wakenya, maoni yangu kwa Wakenya ni ya kwamba hii mambo imefanyika si ya haki, kwa sababu Pastor Ezekiel anahubiri kwa mitandao, anahubiri kwa media na kila mtu anaona injili yake. Na last year wakati Kenya watu waliliwa na njaa, Pastor Ezekiel alipea watu chakula ya zaidi ya 200 million, ambapo sasa serikali ilidelay kupea watu chakula. Ezekiel amejenga shule pale kanisani na tunamshukuru kwa sababu ni manager mzuri, anapata pesa na ana invest kwa community. Yeye hana haya na pesa kama wale mapasta wengine. Yeye akipata pesa ana invest. Amejenga shule, amejenga orphanage, amejenga mambo mengi. Na pia kanisa kufungwa haikukuwa haki, kwa sababu wakati Paulo aliposhikwa kanisa haikufungwa. Kwa hivyo alifanya makosa ya kutamka ya kwamba amefunga kanisa, na ndivyo juzi tumeenda kotini ya Kilifi tukaambia court ifungue church. Kwa hivyo ile kitu tungeomba katika serikali yetu ya Kenya ikiongozwa na Ruto ni ya kwamba alituahidi ataangalia kanisa, aangalie kanisa, wahubiri wa ukweli, si watu wa sarakasi kama wakina Mackenzie. Na tukiangalia Mackenzie injili yake ni tofauti, maana anaambia watu wasile. Last year watu wakiliwa na njaa, Ezekiel alikuwa anapea watu chakula. Sasa tunashangaa Ezekiel anaunganishwa na mtu ambaye anaambia watu wasile na yeye anapea watu chakula, tunawashangaa sana. Kwa hivyo tungeomba pia hawa security ambaye wanaangalia mambo ya nchi waangalie mambo kwa haki, na pia kuuliza anapata pesa wapi ya kujenga ile mijengo. Watu wanatoa pesa kulingana na vile wanabarikiwa. Kuna watu wanaleta milioni zao, kuna watu wanaleta 100,000, kuna watu wanaleta 10,000. Na hiyo pesa yote ndio ina invest pale. Kwa hivyo pale vile ameinvest tumeshukuru, maana ameinua ile area, ile area iko na kila kitu. Kwa hivyo tunashukuru kwa mahakama siku ya leo kumwachilia pasta wetu ili akaendelee na injili. Mungu awabariki sana Wakenya na mshindi kuombea wahubiri wa ukweli na wale ambaye wana sarakazi watolewe kwa sababu wanajulikana. Mimi sina mengi.
Sasa hivi wewe mwenyewe unamwambia nini Ezekiel?
Mimi namwambia Ezekiel ya kwamba asimame imara. Unajua wakati umeinuka, wakati Mungu amekubariki kiwango, unajua Ezekiel amefika kiwango cha juu. Amefika kiwango ya kukalisha watu zaidi ya 50,000, anawakalisha chini wanamsikiza. Na baadhi ya hao watu wengine wanapona, wengine wanashukuru. Kwa mitandao yote watu mambo ni Ezekiel, hata kwa nyimbo. Kwa hivyo ningemwambia haya mambo yamekuja, asione haya na asione haya ya kuhubiri injili, ahubiri injili kabisa na asikuwe na chuki na mtu yeyote, kwa sababu hiyo ni jambo imekuja kumuinua. Kwa hivyo wahubiri wale wakubwa walipitia mambo. Hata tukiangalia TB Joshua alistakiwa na manda ambayo kanisa ilianguka yenyewe na akastakiwa. Kwa hivyo mara nyingi wakati mtu anainuliwa lazima apate watu wa kumpiga vita kama vile Yesu alipigwa vita. Kwa hivyo si makosa kupigwa vita, mbali hiyo vita imemweka nguvu ya kusonga mbele. Mimi sina mengi.